And gentlemen, karibuni sana katika kipindi chetu pendwa cha Harakati za Kitaa. Hii ni Vijana Power TV. Mpo na mimi mtangazaji wenu Mary Tadeus Asei. E bwana, msisahau kulike, kushare na kucomment ili muweze kupata update tofauti tofauti. Na pia leo tumekutana na kijana mjasiriamali, anafanya nini, anajishughulisha na nini na kipato chake kinamsaidia kivipi? E bwana, kama nilivyowaambieni, msisahau kushare, kusubscribe ili muweze kupata update tofauti tofauti. Chao.
Vijana Power.
E bwana, kama mnavyoweza kuona, mnachokiona hapa nyuma yangu mimi sio watu bali ni midoli ambayo imekuwa mfano wa like watu. Kwa hiyo msije mkaona kama vile wamekatwa kichwa. E bwana, ni midoli kama mnavyoiona, imevalishwa nguo tofauti tofauti kama mnavyoona, imependeza kabisa, na kuna mtu ambaye ana design hivi vitu. Kama mnataka kujua mtu gani, msikae mbali na runinga yenu. E bwana, mambo safi.
Poa, wewe?
E bwana, kwanza kabla ya kuambia watazamaji kwamba unajishusha nini na nini, wewe mwenyewe jaribu kujitambulisha kwamba unahusika na nini na unaitwa nani?
Oh, mimi naitwa Shebi Classic, kwa maarufu anaita Uncle Shebe, nauza mitumba huko opposite na chuo cha Kampala, chuo cha Kampala. Yaani nauza biashara hizi na muda kidogo yani. Changamoto ndio hivyo hivyo, moja ya biashara na moja ya maisha.
Hivi unaweza ukaniambia ni changamoto gani unazozipata? Kwa sababu kuna wengine wanauza nguo kwenye frame na kuna wengine wanauza nguo kama ile mitumba ya kuwekwa, sijui ndio wanahitaji hiyo.
Kama kutembeza hivi au ile minadani. Sisi wenyewe tuna mitumba hivyo, mitumba ina grade. Kwa mitumba sisi ndo tunachagua nguo kali, ndo tunazileta au magolini, kwenye mafremu tunauza, tunaweza kupata vipato vyetu tukaendesha maisha yetu hapa na pale.
Kwa ni changamoto gani ambazo unaweza ukazipata kwenye hii shughuli, au kuna utofauti gani kati ya wale wanaokusanya nguo kama vile wanavyofanya minadani na wewe hapo ambao unauza nguo kwenye frame?
Sisi changamoto ndo hivyo hivyo. Changamoto tunazipata kwa sababu wale unakuta hawalipi kodi, umeona, hawalipi kodi za mafremu, hawalipi kodi za TRA. Sisi ndio hizo changamoto tunabidi ndani ya mwaka au mwezi tupeleke chochote kitu gani na viongozi wa nchi.
Sasa kama unajua kwamba kwa huku lazima ulipe kodi na wale wengine hawalipi kodi, kwa nini usiende sehemu ambako hawalipi kodi ukabaki sehemu ambako wanalipa?
Sasa ukitaka ufikie lengo na wewe mfanya biashara mkubwa, maana sisi tunaanza, lazima ufuate vigezo na masharti na biashara. Lazima huku maana huku pia kwenye kodi ndio itakufanyisha uende sehemu fulani ukapate mkopo. Huko biashara zingine za mambo mengine yaendelee.
Aya, ningependa pia kufahamu hii biashara mpaka mtu aianzishe inabidi awe na mtaji gani? Wa shilingi ngapi?
Mtaji inategemea hapo, mtaji ni changamoto kwa sababu inategemea uwe na ya milioni, uwe inategemea mwenye kiasi chako jinsi unavyotaka kuendesha biashara yako. Na biashara, kanuni ya biashara inabidi uanze na kidogo upande uwe kubwa. Huwezi kuanza na kikubwa, watu hawezi kujua nimefikia wapi au nimeshuka, nimedrop kivipi.
Let's say kwa ujumla kwamba yani kwa mtu ambaye unaweza kusema akiwa chini ya kiwango fulani hawezi fungua hii biashara. Ni at least awe na kiasi fulani ndipo aweze kufungua hii biashara. Unaweza ukakisia hapo?
Hapo sikukisia kutokana vipi, biashara ni siri ya mtu. Maana sisi wenyewe tumeanza biashara, naweza kuambia mtu hawezi kuamini. Mimi biashara nilianza kama na sio 50,000, ila nilianza kama natembeza. Katembeza, katembeza, baada ya muda kadhaa nikaona hapa niache kutembeza tu nitafute sehemu pa kujishikiza, maisha yaendelee.
Ni nani aliyeweza kukushawishi uweze kupata kufanya hii biashara?
Asikushawishiwa, ni mwenyewe tu binafsi niliamua nahitaji pia maisha ujue ni ndoto. Kama ni ndoto wewe mwenyewe inabidi ufanye jambo kupigania ndoto zako. Maana kama hizi hapa nitakuwa hivi na naweza nikawa baadaye kama kina Freddy na kina Sharubaro, unajua?
Wewe una ndoto ya kuwa kama wao?
Ya, na ndoto kama hizo na zaidi ya wao.
Inshallah. Na kipi hasa kimeweza kukuvutia kwenye biashara?
Pia tu binafsi yani napenda. Mimi naona katika yani hawezi kufanikiwa kwa biashara moja. Pia ila ni biashara hii naona ndo katika ndoto zangu inahisi itanitoa, itanifanya nifange kuvua biashara nyingine na nyingine na nyingine.
Kwa ina maana hata hizo biashara zingine utafungua kwa hii ya design hii au tofauti?
Tofauti na hii, ila hii ndio inakuwa kama biashara mama.
Unajiona wapi baada ya miaka labda 3 kwenye biashara?
Naweza hapo niseme hapo ni Mungu pia. Yeye unaweza ukapanga hivi na Mwenyezi Mungu akapanga hivi, ila Mungu ndo mjuzi yani. Ila pia binadamu uishi kwa ndoto, pigania ndoto zako.
Ni kipi hasa kilikufanya ukate tamaa? Labda kilikufanya siku hata moja useme hii biashara hemu acha ni stop kwanza, then labda nitaendelea kipindi kijacho. Ni kitu gani kibaya ambacho kilishawahi kutokea katika harakati zako za kufanya biashara?
Hapo sawa, hapo pale ndo unapodaiwa hela kodi, afu unakuta matatizo yamekuja sasa. Maana pia hauwezi kusikia bwana na kijana nyumbani anaumwa, eti na hela na labda na 600,000 au 500,000 inabidi nilipe kodi, inabidi utegemee umtibie kijana maisha yaende. Pia mwenyewe ndo huku ndo kuta changamoto, mama nyumba anadai kodi yake. Ndo hivyo ndo changamoto, naenda lesi, unaona da bwana kuja kulialia heli bwana mama hivi nisamee kutokana na matatizo ya dunia, tuvumiliane hapa na pale, ukipata utasolve.
Basi jambo la heri. Na swali lingine, kwanza umeoa?
Da, sijaoa.
Kwa nini sasa usioe wakati maisha yenyewe haya haya?
Da, hapana, kuoa ujue kuoa nao uache kazi ufanye kazi. Pia tunaambiwa tunasiwa usikosee kuoa. Unaweza pia unaweza kusema siwezi kufanikiwa bila kuoa. Umeona? Alafu pia unaweza kusema tulia nifanikiwe afu ndo nioe. Na mwenyewe moyo katika mafanikio Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua. Maana unasema bwana siwezi kupata kitu fulani mpaka nioe. Na iko kitu unaweza usikipate ukaja kuoa ukakipata. Ila da kwa kuoa pia umkutane naye na mtu yupo tayari kuolewa.
Unafikiri kuna changamoto gani ukiwa kwenye hii biashara then ikatokea umeoa? Wewe unahisi kutakuwa na kipingamizi gani? Maana ukiangalia umri unaruhusu.
Da, sawa umri unaruhusu. Ila changamoto ndio hivyo, unaweza ukaoa pia mamjua kuoa matumizi yanakuwa yanazidi. Nyumbani uache kichote kitu, huwezi ukasema oh mimi sina hela. Pia ukishaoa na mwanamke ajui, maana ukishamtoa mwanamke kwao, yani na maana majukumu yake kula, malazi, makazi juu yako. Sasa ndio hivyo, kama matumizi yanazidi. Sasa hivyo kubalance kama hivi mimi naweza nikasema kwa leo acha nifanye balance nitumie 5,000. Maana nifikie kitu fulani. Ndio hivyo, ndio changamoto. Yaani changamoto labda tunachofeli vijana pia mitaji.
Mitaji.
Mitaji. Maana ukiwa na mtaji mkubwa utafanya kile kitu unachokiweza, yani unachokitaji hapa sasa tu nifanye hivi, nifanye hivi.
Okay, nashukuru sana kwa cooperation. Na pia ningeweza kujua ni changamoto gani ambazo wateja huleta kipindi ambacho wanakuja kununua nguo.
Yaani sijakuelewa hapa, hebu rudia.
Yaani unaweza kukuta mteja anaweza akaja, unajua kila mteja ana tabia yake. Ni changamoto gani ambao uweza kuipata wakati mteja anapokuja kununua nguo, then yani anakufanya yani uvunjike moyo, inabidi useme potelea pote.
Yaani kwa hivi mteja anaweza kaja, si unajua, jue hizi ni nguo. Wewe mwingine unaweza kusema bwana mzigo mpya unaita lini wakati wewe nguo ndo umezileta leo. Sasa unafikiria unaona okay, wewe anasema mimi nguo leo nimeenda niumiza kichwa, nimeona hizi nguo ni nzuri, anasema nguo unaona okay fine, usijali. Njoo kesho na kesho kutwa utakuwa ishashuka. Ndio hivyo pia anaweza kapita hiyo kesho hiyo nguo akaiona ile, hii nguo mbona ipo hivi? Naweza labda hii changamoto siku ile kwa hela hana, anataka tu akutoke vipi? Ndio hivyo hivyo.
Kwa hiyo pia ningependa kufahamu kwa jinsi inavyojulikana kwamba asilimia kubwa ya wafanyabiashara kama hivi huwa wanazidisha bei ya kitu fulani. Unaweza kukuta labda bidhaa ina bei fulani, then unakuja kukuta anaongeza labda bei kadhaa, yani anaongeza, yani price inazidi kuliko ile bei ambayo inafaa mtu anunulie kitu. Hiyo kitu ina ukweli?
Hiyo kitu inaweza ikawa na ukweli pia. Hizi ni nguo za mtumba, endapo leo hazina guarantee. Leo unaweza ukaenda nguo ukaipata labda ukanunua kwa 10,000. Next time hii nguo ikatoka mkaelewa wewe ukanunua zaidi ya 10,000. Sasa jinsi unavyonunua ndio jinsi nayo unavyoenda kuuza.
Na ningependa kujua wewe unafikiri ni sababu gani zinazowafanya baadhi ya wafanyabiashara wazidishe bei ya kitu fulani? Ukiachana na nguo tu, yani bidhaa yoyote ile unakuja kukuta wanaongeza bei. Wewe unafikiri ni kwa nini huwa inatokea hivyo?
Mradi asi apate faida, maana huwezi kununua kitu 10,000 kauza 10,000, wakati uchekewe hapo pia labda unataka hela, utoe hela umeme, hela kula, hela mwenyewe matumizi madogo madogo umeki.
Ni kweli sijakataa, Lakini kitu ambacho kina nini kinasikitisha, unaweza ukakuta kwamba bei ya kitu fulani ni 10,000. Yeye sawa amenunua chini ya 10,000. It's okay kama akiuza 10,000. Yeye amenunua chini ya 10,000, si ndio? Sasa ile ni halali yake, lakini unakuja kukuta baada ya kuuza 10,000, bei ya kuuzia anafanya labda 15,000. Hiyo ndo mwanangu.
Hiyo pia ni tamaa tu za mtu yani. Pia huyo unaambiwa uuza kitu, uza kitu endapo next time ukatafuta kitu kingine uwe uuze, yani biashara iwe na mzunguruko. Hiyo pia bwana unaweza ukataja bei kubwa, mtu akaja akaiguna kila kitu akaiguna akaachana nayo. Yaani bora niuze kitu kwa bei chini ile na mzunguruko mkubwa. Okay.
Basi bwana, ladies and gentlemen, kama mlivyoweza kuona kitu kilichotokea hapa bwana. Tulikuwa tunaongea mawili matatu na mfanyabiashara. Na pia ngoja nimalizie swali moja ili aweze kuongea na wapenzi watazamaji. Ehe kaka, kitu ambacho ungependa kuwashauri wapenzi watazamaji au vijana ambao ndio kwanza wanaanza maisha, wale ambao bado wanategemea labda pesa za magendo. Magendo inaweza ikapatikana kwa hali yoyote. Unawashauri nini vijana kama hao?
Issue tu kutafuta biashara halali na pia pigania ndoto zako. Pia kwa ishi kwa binadamu, kwa kijana kwa ishi kwa malengo. Umeona, alafu usikatishwe tamaa. Useme mtu huyo huwezi. Huwezi, wangapi tunaona waliambiwa hawezi na wameweza, wamefanikiwa, wamefanya.
Okay, basi ni jambo la heri. Bwana wapenzi watazamaji, it's me again. Ndo tumefikia hitimisho kabisa la kipindi chetu pendo cha Harakati za Kitaa. Hii ni Vijana Power TV, mpo na mimi mtangazaji wenu Mary Tadeus Asei. Ciao.
Usikose kuangalia Vijana Power.
Pia usisahau kutembelea chaneli yetu ya
Vijana Power.
Vijana Power TV.
Yaani hawa ni Vijana Power, wala usiache kusubscribe.
Ndani ya Vijana Power na mimi nimo.
Bila kusahau Chidi the director, huyo ndo mtaalamu mwenyewe huyo kwenye mashine moja na mbili.
Mimi naitwa Ngoma Nagwa, tunaendelea kuufilimba.
Alafu usisahau kucomment, kushare hali kadhalika na kulike. Pata la dunia.
Vijana Power.